Ya kusanya hizi blessings ambazo zimekuwa zikihang kwa atmosphere.
Oh, yes. Hallelujah.
Shalom. Niite Bishop MK Muchika. Mimi ni mchungaji kutoka Dynamic Christian Family Church. Kanisa letu liko Kitengela. Nikukaribishe kwa mahubiri ambayo Mungu ameweza kunena nami, na nikukaribishe kanisani kwetu. Na ukitaka pia kuzungumza na mimi, tafadhali nipigie simu, nami nitaweza kukuzungumzia, nitaweza kukuombea, nitaweza kukuhudumia, nitaweza kukutabiria, na ikiwezekana nitakupatia appointment tuonane ili nikusaidie zaidi. Wacha tuingie kwa mahubiri, tusikie Roho anasema nini. Asante.
We are dealing with the stubborn spirits. You are trying to figure out things, to solve things, and nothing is happening. Stubborn. So today, if there is anything or anybody, because we have stubborn people ambao pia wanakalia tu maisha yako hawataki kuachilia, we are dealing with them today in the name of Jesus. We have stubborn sicknesses ambayo inakusumbua tu, unaenda unameza dawa, miguu haiponi. Wengine wako na vidonda ambazo ni stubborn, zimekaa kwa miili yao kabisa, wamedungwa mashindano. Wengine wako na umaskini ambao ni stubborn in a way that hata akiajiriwa kazi atafutwa tu kwa sababu ako kashida hakatoki. Wengine wako na stubborn issues in their marriages ambazo they try to solve this problem, wana solve leo, wana solve kesho, wana solve kesho kutwa, lakini shida zinajirudia rudia. Sijui kama there is anybody here ambaye there is a situation in your life that you say, hii kitu imenikula kichwa usiku na mchana, so we are going to deal with it in the name of Jesus Christ. If there is any problem ambayo imekuwa so much stubborn in your life, ianze kujipanga, kwa sababu here we have the power of God ambayo God has enabled his servant to stand here and declare in the name of Jesus ya kwamba any situation in your life that is stubborn. Stubborn inamaanisha kitu ambacho hakitoki, inasunguka sunguka. Have you ever seen ukienda kulala hauna neti, then usiku kunatokea mosquito kamoja? Have you ever in that position whereby unajaribu kuamuka mpaka unaasha taa ufatane na kale ka mosquito ukaue, lakini kanakataa, kanaingia chini ya kitanda, kanapanda sijui wapi, kanaingia wapi. Unajaribu kuamuka usiku, the more unalala hakaendi kuuma mahali pengine, kanakuja penye kuna masikio ili usikie mlio wa mosquito. Sijui kama unaelewa, lakini mimi najua mlio wa mosquito ukisikia ni mbaya, inakukosesha amani, inakukosesha usingizi. So the stubborn mosquito haikupatii amani ulale, mpaka unaamuka unaanza kukesha ama unaanza kuomba, because the more unajaribu kulala, mosquito iko na ujinga, inauma mahali ambapo utasikia uchungu, inauma mahali ambapo lazima utaamuka, na inapita nti mpaka uisikie, na everybody akisikia sauti ya mosquito anaamuka tu, stubborn mosquito. Kuna shida kama hizo zinakuzungukia tu kama mosquito hivyo, unajaribu kusolve lakini haziendi. Sijui kama nakuongelesha mara ya kwanza ama nakuongelesha mara ya pili ama nakuongelesha mara ya tatu, but nimetumwa kwa mtu hapa ambaye ako serious na anasema hii hali nimekaa nayo for long na leo enough is enough. Lazima hii shida itoke na niondokee kabisa. Huu ugonjwa nimekaa nao for long, lakini leo enough is enough. Lazima iniondokee na iende kabisa. Kuna watu wako hapa, kuna stubborn sicknesses in their homes. Yani kwenu hakuwezi kupita mahali fulani kiongozi fulani. Mtu akinunua sana ni pikipiki, na hiyo pikipiki ni alone analipia. Huyo ndio mtu ambaye amejaribu kwa familia yenu, maana kuna kitu kinaitwa stubborn.
Poverty ambayo imekaa kwenu. Wale watu wamejaribu kuajiriwa wanafutwa, wanarudi nyumbani. Wale wamejaribu kufanya biashara zimeisha. Hata wale wamejaribu kupata loan, loan ikaisha mpaka wakachotewa mpaka na vitu. Oh, there is stubborn spirits ambazo zimesumbua watu makanisani, manyumbani, kwa mandoa, kwa mabiashara. Oh, have you ever seen somebody in your life ambaye ako so much stubborn in a way that umenyamaza anaongea tu, unajifanya hutaki kumreply anaongea tu, anakutafuta tu mpaka aseme kitu kwako usikie ikuume. Huyo ni mtu anaitwa stubborn person. Inua mikono sema, every stubborn spirit in my life, we are dealing with you today in the name of Jesus. And let this word come in your life and transform issues. Ooh, we are here on a serious business. There is someone here. You are in a situation whereby you can never get out of this situation because there is a stubborn problem in your life. You get this boyfriend, anakutumia, anakuacha hapo. Ooh, you find another one. You try to be good, you try to be wife material, lakini anakutumia, anakuacha hapo. You are trying to find someone to settle with, but the more you try to find someone to settle with, the more people come and go. That is what I'm calling stubborn. Anything stubborn in your life, I stand on this altar with the power of God and the authority of my Father who is in heaven, that we are dealing with it in the name of Jesus. I don't know who am I talking to, but I have a feeling in my heart that at the end of this sermon, your marriage will be free, your finances will be free, your house will be free, your relationship will be free, your children will be free, your body will be free. That stubborn problem is getting out in the name of Jesus. Can I hear you shout a big amen? Because in the house there is victory in the house. We are going to deal with these stubborn spirits.
Yohana Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita,
Alipokuwa akipita,
alimwona na mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Enda haraka haraka tu.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Twende haraka haraka.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye
mchana. Endelea.
Aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Mtu akizaliwa kama ni kipofu, huyo mtu people will give up with that person because watasema hii ni hali ambayo amezaliwa nayo. Kwa hivyo watu wanamuangalia akiwa kipofu, maana amezaliwa akiwa kipofu. Na badala watu kukusaidia kwa hiyo shida, wanaanza kukulinganisha ya kwamba ulifanya kitu fulani, wanaanza kukulinganisha na laana fulani ambayo pengine unaweza kuwa ulifanya.
Tunapoendelea na mahubiri, nipigie simu sasa hivi niweze kukuombea. Unaposikiza mahubiri hayo yanakuhusu, kwa simu yako nipigie. Hiyo namba umeona imeandikwa pale, inapita pale chini, namba yangu ya simu, nipigie simu niweze kujua shida zako na niweze kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Niandikie pia ujumbe tafadhali, piga hiyo simu, usikubali uendelee kuteseka. Unapoendelea kutazama, piga simu sasa hivi niweze kushughulikia.
Ikiwezekana wanaenda mpaka kwa wazazi wako. Wakati wanakupata unapitia shida, wanasema huyu babu yake aliua mtu na ndio maana anateseka vile anateseka. Kwa hivyo hata kitambo kulikuwa na mambo kama hayo. Oh, ukifatikana ndani ya shida fulani, watu wanaanza kutafuta around your family, wanaangalia ni nani aliyefanya dhambi katika familia hii. Wanasema pengine ni mama, pengine ni baba, ama pengine ni yeye. Umepitia hali mpaka watu wamekuita majina, wengine wamesema tulikuambia usome, sasa ukakataa, angalia vile unapitia.
Kutokusoma sio excuse uteseke wewe. Wapo watu ambao nawajua hawakusoma lakini hawateseki. Kwa hivyo mtu asiseme haukusoma ndio maana unateseka. Shukuru Mungu kwa masomo, maana inainua sana watoto wetu, tunaenda mbali. Lakini wewe ambaye haukufanikiwa kwenda mbali, nimekuja kuambia pia yuko Mungu ambaye anatumia vitu vinyonge, anatumia watu wajinga wajinga ili kuinua na kuaibisha wale wengine. Sijui naongea na nani, lakini kuna stubborn issue ambayo umekuwa nayo na watu wakakujua, wakakuzoea, wakasema ndio huyu anavaanga hiyo koti, ndio huyu anakuanga na shati fulani. Ukienda kuomba mahali wanakuona, wanajua hata umeenda kuwasalimia, lakini wanajua tu amekuja kuomba. Ukienda kutembelea wa sister anakuonea kwa gate, alafu anasema ninajua kile kimemleta. Maana shida, stubborn problem ambayo umekuwa nayo imekusungusha, umeomba mpaka umeanza kuwa adui kwa watu. Sio kwamba umewakosea, sio kwamba hauwezi tafuta. Acha kushinda ukiambia watu acha kuombaomba, enda utafute kazi. Kuna watu najua umetembea miaka 10 na hawajawahi pata hiyo kazi. Kwa hivyo wewe ukiajiriwa leo uko kazi, usione kana kwamba una bidii kuliko yule ambaye haiko kazi. Imechukua tu mkono wa Mungu tu ukue kazi. Can I talk to somebody here? Yes. Nimetumwa na Mungu kwako. Sijui kama unanipokea. Ya kwamba nikuombee na nikuwekee mkono. Hivyo vitu ambavyo vimefanya watu wa kwenu wakakuita majina fulani, wakakupea level fulani, vinaenda kuondoka, kisha Mungu anaenda kukuinua. Hello. Let me talk to some serious people here. We are not in clinic, we are not in hospital, we are in church. Somebody show me you are in church. Come on. Because we are dealing with the stubborn spirits. Jamaa akawa kipofu na amezaliwa akiwa kipofu, ameishi akiwa kipofu. Shida yake ikafanya hawezi fanya kazi, maana yeye ni kipofu. Kwa hivyo the only option ambaye alikuwa amebaki nayo ni kuombaomba. Sasa kile kinanishangaza ni hiki, watu hawakumjua kama kipofu, watu walimjua kama ombaomba. Oh my God! Yaani unaweza pitia shida na watu wakose kuangalia why you are going through what you are going through. They judge you and they tell you every kind of nonsense. Waseme huyu jamaa ni lazy, huyu jamaa sijui ako hivi na hivi na hivi. Huyu jamaa akiwa kipofu akapatana na Yesu na wanafunzi, kisha Yesu akamwambia njoo. Akachukua tope akamwekea kwa macho, kisha akamwombea na akapona. Alipopona watu wakaanza kuulizana ni yeye ama sio yeye. Wengine wakasema ni yeye, wengine wakasema hapana, sio yeye. Nimetuma kwa mtu mahali hapa. Yaani watu wamekuzoea kama kipofu, watu wamekujua wewe unafanya kazi mahali fulani, lakini kuanzia kesho utatokea, alafu wataanza kuuliza ni yeye ama sio yeye. Ni sawa wewe nione venye unaniona, lakini hii stubborn problem yangu ikiondoka, pengine unajua ngozi yangu imeharibika, sawa, lakini stubborn problem yangu ikiondoka, I am turning out to be somebody else. Na watu wataanza kuuliza ni yeye ama sio yeye, ni yeye ama sio yeye. Surprise, surprise, surprise. Mlifikiria mnanijua, kumbe hapana. Wakati Mungu ananifanyia muujiza, lazima mtaulizana, mseme kama ni mimi ama sio mimi. Can I talk to somebody here? Ninaona vijana Mungu akawainua, ninaona wasichana Mungu akiwainua. Kuna watoto wa shule wako hapa, kuna marks unaenda kupata, watu watauliza ni yeye ama unajua sina kitu fulani, mwambie ndio. I know you think you know me, you don't know me. Ngojea mpaka shida iniondokee. Halo, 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 halo. Watu wengine wanafikiria hata hawana sura. Wacha Shida iondoke ndio unajua unakuanga mrembo. Wacha shida iondoke ndio utajua unakuanga handsome. Hey! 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 Kuna watu wamekataa kukusalimia kwa sababu waliomoka mbele yako. Yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi. Siku utasimamisha gari lako alafu teremshe kioo. Halo, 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 halo. Ukipatana na mtu anakudharau, usifunge kioo ya gari yako, teremusha ndio ulize ni yeye ama sio yeye, ni yeye ama sio yeye. Ikiwezekana kama kwa mahali na duka, simama, enda kwa hiyo duka, shuka, funga mlango polepole na key yako bebea hapa, ashindwe ni yeye ama sio yeye. Make sure umemsalimia, make sure umemsalimia na make sure umemuita kwa jina la kwao. Kama ni Wafula mwambie Wafula, kama ni Mumbua mwambie Mumbua. Hey, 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 hey. You can't see me. Hey, it is me, it is me, it is me. Yes. Brethren, listen to me. Siwadanganyi, nawaambia ukweli. Nilipokuwa naomba asubuhi, Mungu akanipatia haya mafundisho, akaniambia enda waambie wana Dynamic, wakati wao wa kuinuliwa umefika. Watu waliokuwa wamekudharau, nimekuja kuongea na wewe. I have come to talk to you that today is your day. God is taking you to another level. Another level. God is a good God. Our God is a good God. Inua mikono sema yeah. Yeah. Oh, hayawi hayawi huwa. Leo ndio hiyo siku tunaenda kudeal na hiyo shida. Sijui umeombewa na watumishi wangapi, sijui mimi nitakuwa ni mtumishi wangapi, lakini kile ninaelewa ni kwamba hiyo shida inaondoka, ni kwamba hizo shida zinaondoka. We are dealing with stubborn problems. Inua mikono sema, every stubborn problem in my life, you are getting out now. Can I tell you something? Yuko Mungu mbinguni anayesikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ambaye tukipiga magoti vizuri atashuka na atatenda. Kuna mtu amekusumbua, umeenda kwa chifu lakini bado, mumepelekana polisi lakini anakusumbua. Mtu anakuendea kwa waganga, mtoto wake anapona anatuma ingine, mtoto wake ameisha akiwa mgonjwa. Umetumia pesa hospitali zimeisha kwa sababu ya mtu mchawi, mtu ambaye anaitwa stubborn. Can I tell you something? Wana wa Israeli, Mungu alipoambia toka, kisha Farao akasema sitawaacha waende. Wakaenda akarudisha, wakaenda akawarudisha, wakaenda akawarudisha. Sijui umeombewa shida ikirudi mara ngapi. Mwingine aliombewa akapona, shida ikarudi after one week. Mwingine akapona siku moja, siku ya tatu akalazwa tena. Mwingine amepitia hali tofauti. Wana wa Israeli wakatoka wakienda, alafu wakaangalia nyuma, wakaona wanajeshi wamekuja kuwaua. Kisha Musa akasema, hawa watu ni stubborn, watatufuata mpaka lini? Watatutesa mpaka lini? Watatuhangaisha mpaka lini? Kisha Mungu akamwambia, surprise, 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 hawa wa Farao unaowaona hautawaona tena. Hey! Hiyo shida unayoiona hautaiona tena. Hayo magonjwa unayoyaona hautayaona tena. Hizo shida unazopitia hautapitia tena. Wamama, nasikia Roho akiniambia kuna biashara mnaenda kuinua, kuna biashara mnaenda kuinua. Itaanza chini lakini itainuka. Wanafunzi, mnanielewa kweli? Maandiko inatuambia tutakuwa vichwa lakini sio mikia. Mtu amekusumbua, unajaribu lakini hakuachi. Unajaribu kujifanya mpole lakini hakuachi. Leo Every stubborn spirit, catch fire! Fire!
Out. Preach the gospel, my father.
Usikubali kufinyiliwa na watu waliokuwa wanajua unakaa maisha fulani. Hata ukijaribu kutani kidogo, wanaona kama umekuwa tofauti. Wacha waseme uko na maringo, ni sawa. Wacha waseme umejipenda, ni sawa. Lakini hiyo hali hatutarudia tena. Hawa Wamisri mnaowaona hamutaona tena. Farao na wanajeshi wake mnaowaona hamtawaona tena. Hayo magonjwa unayoyaona hautayaona. Huu umaskini unaouona hautauona. Watu wametestify wamepata kazi. Kama uko hapa hauna kazi, pokea kazi. Ninaachilia kibali ya kazi, ndio hiyo, pokea. Yeah. Pokea neema ya kazi. Wale wanataka biashara ndio hiyo. Wale wanataka ndoa ndio hiyo. Wale wanataka vipawa ndio hiyo. Can I talk to somebody here? Nimetumwa kwako nikwambie yanawezekana. Najua haujasoma lakini yanawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Sila. Ni ushuhuda wangu ni ya last year. Ukiwa hapa ukasema kuna watoto wengi umepeleka shule, so nikasikiliza hiyo ushuhuda. Na kwa sababu nilikuwa na shida mingi sana, nikasema wacha nikuje hapa wiki moja, kwa sababu sikuwa na school fees ya kijana. Nikajua wacha tukue marafiki kidogo,
Ndio nikulipia school fees.
at least nione kama na nikakuja nikakwambia kijana wangu wakati alipita mtihani ukamwambia anaenda Alliance. So hiyo sikuelewa. Nikakwambia si tuombe. Nilikuwa nangojea tuombe maombi mingi nikanyange kichwa.
Nikutingishe ni
So siku moja nikakwambia ninaenda kwa Mike Sonko, niende nimwambie kuna shida niko nayo, so ninahitaji ushuhuda, nini usaidizi. Ukaniambia wenda lakini utarudi. Hai. Nikaenda, kwenda sikufanikiwa kumuona, nikarudi. Kurudi ukaniambia Sila, sijui kwa nini unajisumbua, mtoto atasoma tu. Siku ikafika ya mtoto kwenda shule, akakosa kuripoti shule. Wanipigia simu nikiwa kazi, ukaniambia Sila, wacha nikwambie, unajisumbua lakini hii ndio muda wako wa kulia, lakini siku nyingine kama leo utakuwa na furaha. Na hiyo siku nilikuwa nimevaa hii suti, na hii suti hata ndio maana nimefanya nikaivaa leo, kwa sababu uliniambia siku nyingine kama leo sitakuwa nikilia. So ikafika siku ya watoto kwenda shule, mtoto wangu hakufanikiwa kwenda shule. Ukakuja ukasema tuchangie mtoto.
Aliitiwa barua ya wapi?
Alikuwa ameitiwa ya Ololaisa,
Na mimi nimekwambia anaenda
anaenda Alliance.
Na anaitiwa Ololaiza. How do you take a prophet wakati anakwambia is going to Alliance na barua comes to Ololaiza?
Hiyo wakati sikuwa ninaamini kitu inaitwa unabii.
O unabii. Sasa unaona kama ni guesswork tu hapo inaendelea.
Na huyu madamu alikuwa amenileta huku, nikamwambia nyinyi vile mnanipeleka peleka hivi, huyu mtoto wangu hatasoma. Sasa ikafika siku ya kwenda shule. Kabla tu ifike siku ya kwenda shule, my mom alikuwa ametafuta MP wa kwetu, kwa sababu kijana alikuwa kwa Nation. MP akamwambia huyu mtoto nitampeleka shule. Nikaenda huko mimi nikaenda huko nilikuwa nafikiria nitaenda nipewe cheki nipeleke shule. Naye MP akaniambia atapeleka mtoto shule, lakini atampeleka shule iko huko kwetu ya Ushako. Hiyo siku ilikuwa siku ya Tuesday. Sasa tukiwa huko ni ya kijana Eric, naye my wife alikuwa huku kwa ibada ya Tuesday. Nikaenda nikaambiwa Na MP wa kwetu, kijana nimemchukua 4 years, hakuna kitu utanunua. Nikamwambia sina hata shilingi ya kununulia huyu mtoto uniform. So akainua simu akaambia principal wa hiyo shule, huyu mtoto akija huko apewe kila kitu na pocket money ni mimi nitakuwa nampea. Nikaambia Mungu, Mungu wangu umefika asubuhi.
Umetenda.
Nikapigia mke wangu simu nikamwambia, hey, huku ni kuzuri kabisa, hata tumepata kila kitu. Mke wangu akaniambia MK amekataa. Nikamuuliza aje? Nimekasirika.
Yaani umeenda umepata kila kitu alafu MK amekataa.
Na nikaambiwa umekataa. Nikamwambia unajua MK anaweza tusaidia leo na kesho akose kutusaidia
I remember hiyo siku tulikuwa tumekaa na Faith pale.
pale.
Faith unakumbuka?
Sasa tukarudi nikiambia Eric, Eric, ukubali kusomea ile shule kwa sababu si umeona pale tumebahatika. Nikampembeleza, tukifika Thika akaniambia nimekubali. Kufika kwa nyumba mke wangu akaniambia hapana, MK amekataa. Ui. So tukaanza kusukumana. Ataenda wapi? So ukakuja ukaniambia wewe tafuta vitu za shule. Ikifika hiyo nini tarehe 7, tarehe 15, kama hatakuwa na school fees mimi nitampeleka na nitalipa. So ikifika hiyo siku ya ilikuwa tarehe 13, wenye walikuwa wamemweka kwa Nation wakanipigia simu wakaniuliza, kijana amepata school fees, ameenda shule? Nikamwambia hapana, hajaenda shule. Huyu madamu akaniambia ninakuja saa hii nimpeleke shule. Sasa nikaanza kuamini kidogo. Hiyo wakati, by the way, sisi hatukuwa tunaamini Mungu. Hatukuwa tunaamini kama kuna kitu inaitwa unabii. Nikapigia MK simu, akaniambia wakumbalie wakuje. Wakakuja wakachukua kijana, wakamuoja, wakamweka kwa TV. So kukawa na vita mingi sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ulisimama ukaniambia hata wakikupeleka wapi useme ni MK aulizwe. Kijana wangu hiyo siku tulimpeleka Ololaisa Monday. Tukimpeleka Ololaisa alikuwa amelipiwa school fees yote. Ilikuwa pesa mingi zenye alikuwa amelipiwa, zilikuwa zimepita hata 4 years. Na nikitoka huko ukanipigia simu ukaniuliza, Sile uko wapi? Nikakwambia ninatoka kupeleka mtoto shule. Wapi? Nikakwambia Ololaisa. Ukaniambia lakini kijana wangu hafai kusomea hiyo shule na Mungu wangu hakuniambia atasomea hiyo shule. So nikaambia mke wangu sasa leo amedanganywa. Kwa sababu tayari shule zilikuwa zishaitanwa na hakuna mahali pengine ni angeenda, kwa sababu Ololaisa ni tulikuwa tumeenda akachukuliwa na tulikuwa tushaenda.
Hadi sasa leo amefanya nini? Amedanganywa.
Leo unabii haijatimia.
Roho
So tukatoka hapo, tulikuwa tushaenda Mangu na tulikuwa tushaenda Alliance, tukanyimwa chance. Tukakuja tukafika kwa nyumba tukalala. Asubuhi ndio tulipigiwa simu tukaambiwa tunahitajika shule Ololaisa. Tukauliza ni nini? Tukaambiwa kujeni hapa kuna shida sana. Ni nini? So tukachukua gari. Yule alikuwa ananipigia simu nikamwambia utangojea nikuje kesho? Hapana. Akaniambia hapana, huku hata hatujalala na mtoto wako hata ako nje yuko kwa klasi. Hai. Mwalimu akaniambia ni kumbaya sana kuja. Nyinyi mlikosa sana kupeleka mtoto kwa media. Hai. Nikakuja hapa nikakwambia unajua ndadini naenda kufungwa sasa. Ukaniambia ukienda ukifika hivi sema kila kitu iwekelewe MK. Sasa ukanitia nguvu. Tukatoka tukaenda shule. Kufika shule tukaenda tukapata watu wengi. Tukapata kijana ametolewa kwa class. Nikaulizwa wewe ndio baba Eric? Huyu mtoto alikuwa anasomea wapi? Nikawaelezea. Wakaniambia huku hatujalala. Kuna simu imepigwa hapa na wakubwa wa shule na Imesemekana kijana apelekwe Alliance hapa ikusomea hii shule.
Wow.
Sasa mimi nikawaambia hapana. Ile kuzunguka nimezunguka, wacheni asomee hapa tu. Wakaniambia sikiza mzee, huyu mtoto si wako. Kwanza utafanya tukufunge. Mtoto saa hii ako kwa mikono ya serikali. So utoke na yeye saa hii, kesho mtakujiwa mpelekwe Alliance. Nikatoka nikaenda nikaambia mke wangu kwa sababu nilikuwa nimemwacha nje. Akaniambia, si daddy alisema mtoto atasomea Alliance. Nikamwambia, na ni kweli sasa.
Sasa ni ukweli.
Sasa nikaamini. Tukatoka tukakuja kwa nyumba. Asubuhi tukakujiwa na GK kwa nyumba. Sijawahi bebwa na GK, nilibebwa hiyo siku.
GK.
Wakatubeba wakatupeleka shule. Kutoka hiyo siku kijana wangu hajawahi kuwa na shida ya masomo. Ako sawa.
Sasa anasomea wapi?
Anasomea Alliance na masomo yake iko sawa na ana perform vizuri.
Wow.
Hiyo mwaka msichana wangu alikuwa anakuja na mambaya, alikuwa anapata 240. Akiwa na marks mingi sana alikuwa na 240, 250. So siku moja ukaniambia, unaona huyu Sila, huyu atakuwa na marks mingi sana. Nikakwambia muombe tu kwa sababu huyu mtoto hajawahi kuwa na marks mazuri. So wakati alifanya KCPE alipata 386 marks ambayo hatujawahi kuona.
Ako wapi ni mhak?
Ako hapa.
Akuje. Kuja. 386. Situmpige makofi jameni, mtoto amejaribu. Huyu ndio rafiki wa PK ama? God bless you.
Na
Sasa huyu akimaliza shule after college, simuoni akifanya kazi Kenya. Namuona nje za nje.
Amen.
Andika tarehe ya leo.
Ninakuamini.
Andika simuoni Kenya, namuona nje kabisa.
So akaitwa shule mzuri, tushalipa shule kila kitu. Saa hii tunangojea tu aende shule. Hata alikuwa ananiuliza itafika lini siku ya kwenda shule, kwa sababu juzi ndio tulienda tukamnunulia kila kitu.
Wow.
Na shule iko sorted kila kitu, hakuna kitu hatujalipia. So mimi ninaamini Mungu.
Wanapewanga pocket money? Haya, uje leo pocket money ya kwanza mimi ndio nitampatia sasa hiyo yangu ya kwanza.
So ile kitu ninaamini ni kwamba hapa kuna Mungu.
Amen.
Na mimi nimezunguka makanisa mingi sana. Mingi. Na hakuna mahali nimefika kama hapa. Kwa sababu nimeona vile Mungu anatenda. Hiyo mwaka yote sikuwa na kazi. Nimekuja nikapata kazi. Ukakuja ukaniambia si lazima ukuwe unafanya kazi, lakini pesa utakuwa unapata. Nikakuuliza aje? Siku moja ukaniambia hakuna siku wiki itapita bila kupata pesa mingi. Sisemi ni mingi. Na kusema ukweli ninazipatanga. Hatujawahi pita wiki moja kama hatujapokea pesa mingi.
Wow.
Kwa simu zetu.
Amen. Tumpigie makofi Pastor Sila jameni.
Asante mtazamaji wangu kwa kutazama kipindi hiki. Natumai umebarikiwa. Ili kuweza kufika kanisani kwetu, tuko Kitengela. Hapo Kenya Commercial Bank, unateremka kidogo tu na Miriam's Road. Hapo hapo kanisa letu liko pale 300 meters utakuwa umefika hapa Kitengela kwa factory inaitwa Orata. Na pia unaweza tuma sadaka zako, wala ambao wamebarikiwa neno hii, unataka kutuma sadaka yako, angalia ile namba imepita pale chini, na hiyo till number iko pale, ni namba ambayo unaweza kujiunganisha nayo na madhabahu haya ili uweze kutuma sadaka zako. Na wale wanataka kusupport mtumishi wa Mungu, wanataka kuwa partner katika ministry hii, wanataka kusupport huduma hii kwa vyovyote vile unaweza, piga simu hapo ili niweze kukuelekeza jinsi utakavyo support huduma hii.
Mungu akubariki sana na uendelee kututazama na kutufuatilia. Wacha nikuombee mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Baba, namwombea ambaye ametazama ujumbe huu, amebarikiwa, ameguzwa, na yule ambaye ametoa sadaka zake, amejiconnect na madhabahu haya, yule ambaye atasupport huduma hii, wote nawatabiria kwa jina la Yesu Kristo, neema iwe juu yao, wagonjwa wapone, kila mtu ambaye ana hali ambaye anataka kupata muujiza na kutabiria muujiza wako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante.